Eh, ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma. Eh.
Shahidi namba moja ambaye ni mtoto wa miaka 6 anayedaiwa kufanyiwa ukatili na baba yake mzazi katika kesi namba 79 ya ubakaji inayomkabili mchungaji Nurdin ambaye ni mwinjilisti wa vitabu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kisesa, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, amekiri mbele ya mahakama ya wilaya ya Magu kufanyiwa kitendo cha kikatili na udhalilishaji kwa nyakati tofauti na baba yake. Akiongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Chacha Msenye, shahidi huyo ambaye ni mtoto wa miaka 6 ameeleza mahakama kuwa baba yake na mama yake walitengana, ndipo akabaki anaishi na baba yake, shangazi pamoja na kaka yake, na kwamba pindi shangazi yake anapokuwa hayupo nyumbani amekuwa akilala chumbani na baba yake ambaye amedai usiku amekuwa akimwingilia na kumwambia asiseme kwa mtu yeyote. Aidha, shahidi huyo ambaye ni mtoto ameongeza kuwa mbali na kumkataza baba yake asiseme kwa watu kama anambaka, alimnunulia nguo za dukani ili asiwaambie watu, ndipo alimfanyia kitendo hicho na alilazimika kumwambia shangazi yake ambaye hakuchukua hatua yoyote na kuishia kukaa kimya. Mtoto huyo anaeleza baada ya shangazi yake kukaa kimya, alilazimika kuambia majirani, ambapo jirani mmoja alifikisha suala hilo kwa wanaohusika na kupinga ukatili kwa watoto kwa kumhoji na kumpeleka katika kituo cha polisi ambapo alipewa fomu namba 3 ya polisi, yaani PF3, na kupelekwa katika kituo cha afya Kisesa kwa vipimo na ikathibitika kuwa amekuwa akiingiliwa mara nyingi mara baada ya sehemu zake za siri kuonekana zimeharibika. Baada ya shahidi huyo kumaliza kutoa ushahidi wake, ndipo hakimu mkazi mwandamizi Eric Kimaro akamtaka mshtakiwa Nurdin aieleze mahakama kama anamtambua mtoto huyo, ndipo akakiri na kumtambua na kwamba ni mtoto wake wa kumzaa. Ndipo hakimu Kimaro akamtaka Nurdin amuulize maswali shahidi huyo kutokana na aliyoongea kuhusu kesi inayomkabili. Mshtakiwa akamuuliza shahidi ambaye ni mtoto wake kama kweli amekuwa akimbaka, ndipo shahidi huyo akakiri kuwa baba yake huyo alikuwa anambaka, na alipoulizwa kama anampenda baba yake akasema hampendi na hataki hata kuishi naye, sababu amekuwa akimuumiza kwa kumbaka pindi shangazi yake anapokuwa hayupo nyumbani. Na alipoulizwa kama anamsingizia baba yake akasema kanisani anaposali walimwambia asiseme uongo ataenda motoni, na yeye anaogopa kwenda motoni, hivyo hamsingizii baba yake, na ni kweli amekuwa akimbaka mara nyingi. Baada ya shahidi huyo ambaye ni mtoto, hakimu mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Magu Eric Kimaro akaiahirisha kesi hiyo hadi Novemba 4, 2022 ushahidi utakapoendelea kutolewa. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani.